Okay, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa ni wakati mwingine na ni siku nyingine tena ambapo Jovin Habari inazidi kukukaribisha zaidi katika channel yetu pendwa kabisa ambayo imekuwa ikikujuza zaidi juu ya matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, na hasa hasa zaidi imekuwa ikikujuza zaidi juu ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea hapa nchini Tanzania, lakini pia hata nchi za nje. Lakini pia ndugu mpenzi mtazamaji, ninatumai ya kwamba utakuwa ni mmoja wapo kati ya watu ambao wamekuwa wakijifunza, wamekuwa wakinufaika zaidi juu ya matukio yetu ambayo tumekuwa tukiachilia mara kwa mara katika channel yetu, matukio yenye ukweli na yenye uhalisia zaidi. Ikiwa siku hii ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji, Jovin Habari itakwenda kukujuza juu ya tukio ambalo limepata kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo tukio hili, ndugu mpenzi mtazamaji, limepata kumgusa kila mmoja mmoja, limepata kuibua hisia za watu wengi zaidi hapa nchini Tanzania, na ninatumai nawe mpenzi mtazamaji utajifunza kitu fulani, yawezekano ukajifunza jambo fulani juu ya tukio hili, kwani limepata kuibua hisia za watu wengi zaidi na kwa namna tofauti tofauti. Tukio hili, ndugu mpenzi mtazamaji, ni tukio linalotokana na kifo cha msanii mkubwa zaidi na mkongwe zaidi hapa nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Erick Ivyo Ivyo, ambapo kijana huyu ama msanii huyu anayejulikana kwa jina la Erick Ivyo Ivyo amepata kuiaga dunia siku ya tarehe 17 mwezi wa 8 2022 majira ya saa 12 asubuhi, ambapo kijana huyu baada ya kuiaga dunia, kwani imekuwa ni simanzi kwa kila mmoja, limekuwa ni pigo kwa kila mmoja, kwa kila mmoja mmoja. Na ninatumai nawe pia mpenzi mtazamaji, baada ya kukusimulia zaidi juu ya tukio hili, natumai ya kwamba itakugusa na utajifunza kitu fulani katika maisha yako. Kijana huyu anayejulikana kwa jina la Erick Ivyo Ivyo ni kijana anayesadikika kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 32. Lakini pia ni kijana ambaye amezaliwa huko jijini Mwanza, na katika maisha yake amekuwa ni mtu maarufu zaidi. Alikuwa ni mtu mashuhuri zaidi katika kujishughulisha zaidi na swala zima la uigizaji wa filamu Tanzania, na alikuwa akijikita zaidi katika tasnia ya uchekeshaji, yaani comedian, ambapo baada ya kifo chake kuna mtu mmoja ambapo mtu huyu yeye alikuwa akikaa naye, ingawa mtu huyu naye pia alikuwa ni mchekeshaji, alikuwa ni mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Kidogo, ambapo alikuwa akisimulia na kutoa baadhi ya sababu ambazo zimepelekea hadi kijana huyu anayejulikana kwa jina la Erick Ivyo Ivyo kuiaga dunia. Alikuwa akisimulia na kusema ya kwamba kijana huyu anayejulikana kwa jina la Erick Ivyo Ivyo alipata kuugua takriban mwezi mmoja na nusu, ambapo mara ya kwanza kabisa baada ya kuugua ni kwamba kijana huyu anayejulikana kwa jina la Erick Ivyo Ivyo alipata kuugua miezi iliyopita, ndipo ambapo alipopelekwa hospitalini na wenzake akiwepo kijana huyu anayejulikana Kidogo, ambapo baada ya kumchukua Erick na kumpeleka hospitalini alibainika ya kwamba Erick alikuwa anasumbuliwa na kifua. Lakini baada ya madaktari kufanya vipimo zaidi ndipo alipobainika ya kwamba alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa TB.
Lakini baada ya uuguzi zaidi ambao ulifanyika kwa muda mfupi zaidi, ndipo ambapo Eric anayejulikana kwa jina la Eric Ivyoivyo, ndipo ambapo hali yake ilipoanza kurecover, yaani ndipo ambapo hali yake ilipoanza kurudi katika hali njema, hali ya kiafya zaidi, na ndipo ambapo Eric alipoamua kurudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani kwa muda mfupi tena, ndipo ambapo tena Eric aliposhikwa na homa zaidi, ambapo baada ya hapo ndipo ambapo walipombeba na kumpeleka hospitalini. Lakini walipofika hospitalini kwa vipimo tena, ikabainika ya kwamba Eric amebainika kuwa na ugonjwa wa kansa ya ngozi. Lakini baada ya madaktari kufanya uchunguzi huo na kubaini ya kwamba Eric amebainika ya kwamba ana kansa ya ngozi, majibu hayo hawakuwa na uhakika nayo kiundani zaidi, lakini jambo moja ambalo waliamua kulifanya, waliamua kukata nyama ya paja. Na baada ya kukata nyama ya paja, wakasema ya kwamba nyama ile wanaipeleka kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi, na ndipo walipotoa maelezo na kusema ya kwamba siku ya tarehe 22 mwezi wa 8 ndipo ambapo Eric pamoja na wenzake ambao walienda kumuuguza watakapotakiwa kwenda huko Ocean Road kwa ajili ya kwenda kupata majibu zaidi juu ya kwamba ni tatizo lipi ambalo lilikuwa likimsibu hasa. Lakini baada ya siku hiyo kupita, ndipo ambapo Eric aliporudi nyumbani. Na baada ya kurudi nyumbani, mtu mmoja ambaye naye pia alikuwa ni msanii, ambaye naye pia alikuwa akijihusisha zaidi na swala zima la comedian, alikuwa akinukuu na kusema ya kwamba yeye naye pia alikuwa ni mmojawapo ambaye alikuwa na Eric, lakini baada ya Eric kurudi nyumbani ndipo ambapo aliporudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani, nyakati za jioni zilipotimia, ni kwamba Eric alimtumia ujumbe huku akimwambia ya kwamba kwa bahati mbaya zaidi mwili mzima ikiwepo miguu yote kwa ujumla imevimba kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini baada ya hapo ndipo ambapo kijana huyu baada ya kupata taarifa hizo za kusikitisha, baada ya kupewa ujumbe huo na Eric, ndipo ambapo alipopanga ya kwamba siku ya tarehe 17 asubuhi ajihimu kwa ajili ya kwenda kumwona Eric. Lakini nyakati za asubuhi zilipotimia, kwa bahati mbaya zaidi, ndugu mpenzi mtazamaji, alipokea taarifa ambazo zilikuwa zinaumiza kwa namna moja ama nyingine, kwani taarifa aliyoipata ilikuwa ni taarifa ya ghafla, na taarifa hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo ilinukuliwa na kusema ya kwamba Eric ameiaga dunia. Ama kweli Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu amemtwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukio hili ni tukio ambalo limepata kumgusa kila mmoja mmoja kwa namna moja ama nyingine, na ninatumai pia nawe mpenzi mtazamaji utakuwa umeguswa zaidi juu ya tukio hili, kwani hata baada ya kifo chake kuna mtu mmoja ambaye ni rais wa filamu Tanzania anayejulikana kwa jina la Elia Mnyata alikuwa akinukuu na kusema ya kwamba kijana huyu anayejulikana kwa jina la Eric Ivyoivyo alipata kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam baada ya kutambua kipaji chake, kwani alikuwa ni kijana mwenye kujituma, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ana focus zaidi katika malengo yake. Lakini kwa bahati mbaya zaidi Mwenyezi Mungu amepata kumbeba, kwani kila mmoja mmoja, hasasa zaidi watu wa tasnia ya uchekeshaji wamepata kuguswa zaidi juu ya tukio hili ambalo limepata kutokea. Na ninatumai pia nawe mpenzi mtazamaji utakuwa umeguswa zaidi juu ya tukio hili ambalo limepata kutokea hapa nchini Tanzania.
Ninakusihi ndugu mpenzi mtazamaji, ukomenti ya kwamba je, umejifunza nini juu ya tukio hili, ama pengine je, ungependa kushauri nini katika tukio hili? Ninakusihi ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na watu mbalimbali, ili kusudi kila taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachilia mara kwa mara uwe unazipata online muda wote na saa yoyote.